Bora la ligi mpaka sasa hivi ni la Fili.
Upande wa pili wanatamba, wanasema wana Mr Hat-trick huko.
Hakuna sasa, kwa sababu yeye mzee mwenzetu kwenye ligi hadi sasa hivi kuanzia goli 10 zile bora la Mayele alipo. Hakuna Mayele. Kaangalie, ingia tu angalia hapo goli bora 10 za ligi. Hakuna Mayele, hakuna. Kuna la Feitoto tu. Lakini la Mayele hakuna. Kwa sababu gani? Ni magoli ambayo ya kawaida sana. Hata Simba Queen wanafunga. Yeah.
Wewe Simba unaiona wapi msimu huu?
Simba hii ni ya moto, Simba ni kubwa. Niwaambie tu mama mashabiki wa Simba, hakuna masiara, hakuna fair play na dakika 90.
We
Niwaombe watu, usiruhusu kumpa sikio mtu wa Yanga. Usimpe sikio Topolo. Dakika 60 ni dakika za vita, dakika 90 ni dakika 90 za vita. Yaani hakuna masiara. Mambo sio mshikaji wangu, sio tukayote a a. Nenda nyumbani kwangu. TV yangu nyumbani kwangu angalii mtu wa Yanga. TV yangu wanaangalia watu wa Simba tu.
Na watu wa Simba mna hela leo kiingilio 5,000 lakini uwanja umejaa.
Bro, jana ndugu zetu wameiga, sio tunaanza. Wakaiga. Sisi tuangalia ule muda, hali ya hewa ya ule muda, wakati wa sensa na nini, watu wana kitu tukatia 2000. Jana wenyewe wametia 2000. Siku nzuri Jumamosi. Jumapili hamna kazi. Lakini muona kule uwanja mweupe na hawajaongea mapato yao vipi yale. Watuambie sasa. Kwa hiyo ndugu yangu nawashauri mtu yote wa Simba usiruhusu kumpa masikio mtu wa Yanga. Atakuumiza.
Ile timu kama mngepangiwa na nyinyi mngeipiga ngapi ile ambayo mmeipiga Yanga?
Ile sisi tukipangiwa angekula dazeni 12, dazeni 12, 24.
Yeah. Okay.
Timu hamna mle. Pazia lile. Shati unafunua unaamua wewe. Uwanja hana. Sasa kuna timu hapo.
Yeah, mzungu
Wewe timu ana uwanja, hiyo timu inaona. Mpira si uwanja.
wanajenga hapo.
Mpira uwanja. Kwa hiyo timu haina uwanja. Kuna timu kweli hapo?
Injinia kashatangaza anashusha hapo.
Achana na watu hapa. Timu hii inayocheza nayo ina uwanja kwao?
Ah, okay.
Kwao hapa.
Zalani yani.
Hapa kwao.
Walifanya kama Sudani yao hiyo.
Hapo kwanza nicheke. Kwa hiyo home and away ilikuwa ni hapa. Wewe umesikia wapi?
Eh?
Wewe umesikia wapi? Home and hapa. Home hapa.
Isa, tumalizie na swala la mzungu.
Yaani huko ikitaka hapo kuna cheka.
Yeah, yes.
Tumeshinda. Mmafungia wapi? Hapa. Hapa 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 hapa. Hapa hapa. Siku tumpiga mtu kule. Piga kwao tumpiga na hapa.
Sawa sawa.
Wanahadisiana huko. Piga kwao na hapa.
Mzungu dakika chache kia na balaa. Ana hatari.
Mzungu ni mtu ambaye kwanza anapiga popote kwa muda wowote. Mimi ni timu mzungu. Mapema niliongea mapema. Mapema mzungu. Pap kakuachia, pap kaiova. Mpira mzungu ni mpira wa kitabu, mpira ni hesabu kaka.
Unajua boli hilo.
Mpe nikupe, mpe niweke, mpe nimalize. Atawafunga sana mzungu.
Isa rafiki yako bwana MC leo anaonekana anachaguana, kuna mchaguzi mmoja anachuana naye, nazungumzia Manara. Unamzungumziaje bwana Manara na mambo yake ambayo anazidi kuchaguliana huko
Mimi siongeagi, mimi nikiongeaga wananiogopaga, mimi naongeaga vinu.
Nani?
Mimi kuongeaga sitaki hata kuongeaga.
Haji na Ally Kamwe, mmoja kati ya mchambuzi
Haji Manara mwenyewe niongopa, mimi nikiongeaga mimi naongeaga.
mkubwa sasa hivi anachaguana huko mitandaoni.
Sasa ukimzungumzia Haji sasa hivi kafungiwa. Kwenye mpira hayupo. Kwa sasa tutazungumzie labda kama upande wa chawa tuzungumzie kwa mambo ya chawa. Lakini mambo ya sport Haji sasa hivi hayupo.
Wewe unazungumziaje hii tabia inaendelea kwa ya malumbano na baadhi ya watu wakina Jemedari mara Ally Kamwe?
Amefungiwa. Yeye ni mtu ambaye anapenda sifa. Na mtoto ambaye anapenda sifa basi asifiwe. Anapenda sifa na sasa hivi amekuwa na post kila mtu. Post viongozi asifiwe. Tutamsifia, lakini bahati mbaya nzuri kafungiwa. Na kama amefungiwa, sisi kama wana sports tunamwambia pole sana kijana.
Inasemekana Issa Azam sasa kapunguza moto kumsema Manara sababu
Mimi nilitoa jina la tikiti maji. Akanipigia simu akataharuki sana kwamba umenitukana, umenikosea adabu. Sikukosea adabu. Ukimwangalia Manara ni kama tikiti maji, ukimwangalia nje ni la kijani, ila ukipasua kichwa nyama.
kwa hiyo unataka useme kwamba anaanza kuwatingisha sasa kule.
Hawezi kuwa Yanga kwa umri ule. Hawezi.
Ni sawa sawa mimi sasa niambia mimi niwe Azam umri huu. Mwanangu wa kwanza ana miaka 15. Yaani mwanangu mwenyewe hawezi kuwa Azam.
Moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa kwamba kinaleta mgogoro huo wote ni Ally Kamwe kupeleka maombi ya kuwa msemaji wa Yanga, na ikiwa Haji Manara naye anaitaka hiyo nafasi.
Sasa Ally Kamwe kaomba maombi. Na Ally Kamwe ana vyeti vyake, yeye ana vyeti. Bro, mpira ni hesabu. Kuna uchawa, kuna vyeti, kuna ajira, kuna kipaji. Sawa? Alafu kuna kuforce ustar. Kwa mambo haya ni ya hesabu. Ndio maana ukiangalia watu wa Yanga ukiwapa masikio wataongea sana, ila waambie kati ya Simba na Yanga kwenye ligi nani kafungwa sana? Hapo hawakujibu hapo. Yaani nani uwani yuko uchi? Hawakujibu hilo swali. Utasikia Kihesabu sasa hivi Simba iko vizuri. Kwenye ligi Simba ifunga magoli ifunga goli 4. Kwa hiyo kihesabu mpaka sasa hivi Simba iko vizuri. Kihesabu. Ila kiubishi wenyewe wako vizuri. Kiubishi wako vizuri. Maana sitaki mtu wote wa Simba awe na urafiki na mtu wa Yanga. Sio watu wazuri watu wa Yanga. Sio watu wazuri.
Imepita hiyo. Imeisha hiyo kapteni.
Dakika 90 ni dakika za vita. Hakuna ushikaji. Hakuna ushikaji vyumbani, hakuna ushikaji kwenye jukwaa, hamna ushikaji mkiwa mtaani.
Amtani kucha.
Mimi nyumbani kwangu, dakika 90 nyumbani kwangu. TV yangu wanaangalia watu wa Simba tupu nyumbani. Mtu wa Yanga kakaangalia huko kwenye kibanda huko. Yaani uje kwangu afu uteteme kwangu. Nitakuua.
Makofi kidogo jamani.
Yaani kwangu uteteme.
Huyo.
Haiwezekani. Eti huyu mwanangu aangalie mpira.
Tumekubali baba. Hakuna baya kweli.
Haiwezekani. Na sisi Simba kinachotua kwa sababu ya fair play, uzungu mwingi. Tuache fair play. Wale wenzetu hawana fair play, wale mbaya wale. Hadi uwanjani hapo wana visu hapa. Wana hatari wale. Wale. Wale mbaya wale.
Basi sawa sawa, nikushukuru sana Issa Azamu, kapumzike bwana.
Nakwambiaje?
Yeah.
Dakika 90 hakuna fair play.
Mimi la mwisho
Baadaye uswaiba.
Issa, hukunijibu vizuri. Baada ya kuonywa wewe ulifanya nini baada ya kuonywa?
Baada mimi sikuonywa. Aliniambia mimi nilivyomwambia tikiti maji kaumia sana. Ndingo ndi. Ndingo ndingo ni.
Mbona inakuwaje ndugu yangu?
Ndingo ni. Ndingo ni.
Tumzungumzie kidogo Inonga.
Ndingo ni.
Amekuwa beki mchezaji pekee kutoka Tanzania kutoka katika klabu ya Simba kuitwa katika timu ya taifa ya Kongo.
Ameitwa Leopard. Hamuna mtu mwingine yoyote.
Nakusaidia timu ya Kongo ya taifa inaitwa Leopard.
Leopard.
Leopard. Mchezaji wa Leopard.
Leopard.
Pale kuna timu Tanzania hapa ina Wakongo wengi lakini wote ni wafua nguo.
Mchezaji Wa Kongo ya Kariakoo.
Kariakoo kuna
Master nanga ile kiwango ya Inonga ndo inemupeleka pale. Mtu Kongo vie huwezi itwa taifa ya Kongo, huwezi itwa Leopard kwa bahati. Performance kiwango yako vie. Huwezi itwa Leopard kwa sababu umefunga timu ambayo haijulikani. Kiwango yako. Inonga ameitwa Leopard kwa sababu ya kiwango amecheza na Pirates, kila mtu ameona kiwango yake.
Unataka useme kwamba Mayele pamoja na kutetema kote hana nafasi ya kucheza kwenye timu ya Kongo?
Hata kukala sabu hamuna hiyo nafasi. Hata kukala mwenye sabu hamuna hiyo nafasi vile.
Sasa Inonga kaipataje nafasi hiyo?
Kiwango ndio ile jinsi tunaongea. Kiwango Inonga huwezi fanisha na mchezaji yeyote yule hapa Tanzania hivi. Hamuna mtu utafanishana naye ila ye ameitwa. Ila sasa watu ambao sio bakongole. Unajua vie nilikuwa naongea na ndugu yangu moja ni journalist kule Kongo anaitwa Lusantu. Nikasema hivi huku nika vie na moni makombo ya wachezaji ya wapi? Ya Kongo jinsi ambao wameitwa wachezaji ya Leopard. Vie. Huyo nilikuwa naongea na mwandishi Loba.
Sikia kuibia siri papa. Magoli 10 ya Tanzania ndani ya ligi ya Tanzania VPL. Magoli 10. Phiri ndo ana goli bora la kwanza ndani ya magoli 10. Nasikitika Mayele hayumo.
Ayumu. Sasa utachezaje timu ya taifa ya Kongo?
wewe
Leopard. Huwezi kamatana nayo Leopard Master Nanga. Jinsi ambayo nilikuwa naongea yule journalist nikasema huku Tanzania batu banaongea yo yebi Tanzania baza tozana bato ebele Tanzania pano watu wengi wa Kongole wana Wanacheza football Tanzania.
ile Kongo nyingine inajificha inaongea kwa pembeni pembeni.
Ila mtu ameitwa Ino asema ndio na yebi na moni. Sasa ila Tanzania watu mjadala ni kwamba kwa nini mtu Mayele hajaitwa, mtu Juma hajaitwa, mtu Litombo hajaitwa.
Bangala.
Wanasema kwamba Inonga ameitwa ni kama anipendelewa. Akasema.